Niko mbele yenu kuja kumwombea kura Wananyamswa, wana jimbo hili la Bunda, mumpigie kura Mheshimiwa Getere siku ya tarehe 28 mwezi wa 10, kura zote bila kujali vyama vyenu, kwa sababu tunachagua kiongozi atakayetutumikia na kuleta maendeleo kwenye jimbo letu la Bunda. Getere oye! Nafasi hii pia kuwaombea kura madiwani wa halmashauri yetu ya Bunda na hasa kwenye jimbo la Bunda, ambao pia watafanya kazi kwa pamoja na mbunge wetu na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ili tuweze kuzungumza lugha moja ya kuziomba fedha za kuja kwetu kwa ajili ya maendeleo yetu, ili tuweze kuwatuma hawa wote kwa pamoja, na mnaweza kuwaita wakasimama sehemu moja, wakasikiliza shida zenu, wakazichukua. Mheshimiwa Igai akapeleka kwenye baraza madiwani, lakini Mheshimiwa Getere akapeleka bungeni, ili zifike kwa Dr. John Pombe Magufuli na maendeleo tuweze kuyapata hapa. Madiwani wetu oye! Wangapi watapiga kura zote kwa madiwani wetu? Wangapi watampigia Igai kuwa diwani wetu? Nyamswa oye! Kwa nini namwombea kura rais wetu? Wanabutiama si wageni. Kazi mzuri alizofanya rais wetu ndani ya nchi hii, na nyie wenyewe Wanabutiama mkiwemo. Kazi hizi ni mzuri. Rais huyu anajali wa Tanzania. Rais huyu ni mchapakazi. Rais huyu ni msimamizi wa rasilimali za Watanzania. Rais huyu ni muumini wa Mwenyezi Mungu, anamwamini mafanikio yote pia ni ya Mungu. Lakini rais huyu kwa kweli kwa sasa ametupa heshima duniani kote. Na leo hii tuna mataifa mpaka ya jirani wanatamani rais wetu aende akaongoze nchi zao angalau miezi 6 tu. Sisi wa Tanzania hatutaki. Kwa rais huyu tunamwombea tena miaka 5 mingine. Mimi sina shaka na Wanabutiama kwamba kila mmoja siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 utakwenda kupiga kura ya kumtafuta kiongozi wa nchi hii. Mimi nakotaka kuambia hakuna kiongozi kati ya hao ni Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye! Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Magufuli oye! Hii ni wilaya mpya na nimewaambia ikiwa chini ya Magu ilikuwa ngumu kutoa huduma chini ya halmashauri ya Magu, na ndio kwa sababu tukaikata kutoka Magu na kuifanya wilaya, tukaipeleka Simiyu ili huduma hizi zije kwa ukaribu. Na sisi tumeanza kwenye maji, na kwa kweli kwenye eneo la maji rais wetu ameanzisha kampeni inayoitwa kumtua ndoo mama kichwani. Kampeni hii maana yake ni nini? Kumuondolea usumbufu mama kutembea na ndoo kijijini huko na huko bila kujua mahali pa kupata maji. Lakini sasa kupitia mkakati wetu tunaweza kuchimba angalau kisima kwenye kijiji ili wananchi wajue maji tunaweza kuyapata wapi, angalau waseme tuna kisima pale. Na malengo yetu tunapochimba visima tukipata maji mengi kuanzia lita kama 4700 hivi, basi tunaweka mtandao wa bomba na kujenga vilula huko mliko ili angalau uende umbali mfupi. Haya ndio malengo, na tumeanza nchi nzima. Leo hii tumeshajenga miradi mikubwa, miradi ya kati na miradi midogodogo ya visima vifupi na vya kati na virefu ili kupeleka maji kwenye vijiji. Kati ya miradi tuliyoitekeleza 1423 ni miradi ya visima, miradi mikubwa ya maji, na mingine tunaanza, tumepandisha teknolojia, tunachukua maji kutoka Ziwa Victoria. Na nyinyi hapa Busega tuna huo mradi tunatoa maji hapa kupeleka Bariadi. Na mradi huu masharti yake, kila linapolala bomba, vijiji vyote vilivyo kushoto kwa bomba Kwa umbali wa kilomita 12 lazima vipate maji kupitia bomba hilo, na vijiji vyote kushoto mwa bomba kwa urefu umbali wa kilomita 12 vilivyoko hapa katikati lazima vipate maji. Kwa hiyo bomba lilotoka hapa kwenda Bariadi litahudumia vijiji vyote vya kulia na kushoto kwa bomba hilo kwa umbali wa kilomita 12, alafu vyote katikati lazima vipate maji. Lakini hapa Mkula sisi tuna mradi hapa. Hapa Mkula kuna mradi ule ambao tulileta bilioni 3 na milioni 700 kwa ajili ya kusambaza maji kwenye vijiji vya wilaya hii ya Busega. Hapa Mkula tuna mradi wa Kalemera Mkula ambao pia nao umetekelezwa. Lakini maji haya hayatoshi, tunahitaji kuongeza maji, na tuna mradi mwingine pale Mkula Sekondari tunajenga kisima cha maji pale, na sasa hivi tumeshafikia asilimia 60, tunaendelea. Lakini pia hapa kwenu tumewapangia fedha bilioni 2 ambazo zitakuja hapa katika kipindi kijacho kuongeza visima tena. Mradi huu Mkula imo, Kijirishi imo na Lutubiga. Vijiji vyote hivi lazima vipate maji kupitia hizi bilioni 2. Kwa hiyo tuna mkakati wa kuendelea kuleta maji hapa Mkula. Hiyo nazungumza hapa Mkula tu. Lamadi Sekondari mpaka Suti Moja, Nyamanyiri mpaka Busami, Masanza Secondary School mpaka Sayaka Road, Nyamikoma mpaka Busega Road, Masanja mpaka Shiko Petrol Station, Malili kupitia Mwamingongwa mpaka Mwangengenge, Mwangwenge, alafu Nyanghanya mpaka Kasoli, Ngoho mpaka Ndomo kwenda petrol station. Hizo barabara zote hizo TARURA wanasimamia kwa kuhakikisha kwamba zinapitika wakati wote, na bado tutawaletea fedha ya kuhakikisha kwamba tunaunganisha vijiji na vijiji, kata na kata, ili ziweze kupitika wakati wote. Tunataka ukiingia hapa usirudie hapa, pitia huko kuunganisha barabara. Wilaya ya Busega ni wilaya mpya na tunaendelea kuifanyia kazi.